Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wakazi wa kijiji cha Liugai kilichopo katika kata ya Luilo wilayani Ludewa mkoani Njombe wameshukuru kampuni ya MAXCOAL kwa kuwatengenezea barabara pamoja na daraja linalogharimu kiasi cha shilingi milioni 300 mpaka kukamilika kwake. Kwa mujibu wa wakazi wa kijiji hicho, wamedai kuwa awali walikuwa wanapata tabu jinsi ya kuvuka mto Ketewaka na hasa kipindi cha mvua, kwani mto huo umekuwa ukifurika maji na kupelekea watoto kushindwa kwenda mashuleni, hivyo ujenzi huo wa daraja ni ukombozi mkubwa kwao.
Kutoka jamaa wafike. Kitu cha kwanza kilichonipendeza ni daraja. Sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana wakati wa kuvuka kutoka ng'ambo ya pili kwenda ng'ambo, lakini kwa sasa hivi mimi nashukuru Mungu na naendelea kuwapambania viongozi wetu kwamba waendelee kukomaza huu mradi. Ndio maana mimi nipo hapa kwa sababu nilikuwa napata shida sana sana tena sana.
Kuhusiana na mradi kiukweli, manufaa yapo mengi. Mfano kama sisi tumepata ajira kwa hapa, tunapambana, tunaenda tunalisongesha, ni kama moja ya maslahi. Nafikiria kuna vitu vilikuwa havijakaa vizuri, ikiwemo labda changamoto kama daraja, kama unavyoona daraja hapa sasa hivi kuna ujenzi wa daraja.
Kampuni hiyo ambayo imeanza hivi karibuni shughuli za uchimbaji makaa ya mawe imeleta matumaini makubwa kwa wakazi wa Ludewa, kwani kwa miaka mingi maeneo hayo yamekuwa yakibaki kama mapori pasipo kuendelezwa. Vincent Malima ni mhandisi wa kampuni hiyo ya makaa ya mawe, amesema tayari wamewekeza katika ekari 25 ambazo zina uwezo wa kutoa tani 100,000 kwa kila mwezi kwa miaka isiyopungua 70 na tayari wameanza kupata oda katika makampuni mbalimbali.
Kwa kweli mpaka kufikia hapo umeona tumefungua piti namba 1. Ilikuwa ni kazi kubwa sababu changamoto zilikuwa ni nyingi sana, hasa barabara. Kubwa zaidi ilikuwa ni pale kwenye mto pale. Kama umepita pale umeona tuna ujenzi wa daraja kwa sasa. Malengo makubwa ni kuwa tunachimba MAXCOAL tani 100,000 kwa mwezi kuweza kusatisfy ni wateja wetu ambao tuko nao. Lakini baada ya kumalizana na changamoto ya daraja, ndio tunataka sasa tujiengage full swing of operation kwa kuchimba madini haya, sababu yana uhitaji mkubwa sana ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ndio maana umeona kwamba kidogo kama kuna delay kidogo na issue za kuweza kukamilisha daraja pale, ili mambo mengine yaendelee na uzalishaji mkubwa zaidi. MAXCOAL kama MAXCOAL wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya uzalishaji mkubwa sana ambao ni wenye tija. Tumefanya drilling report pia hapa upande wa kucheki, tunakuta kuna deposit kubwa sana kwenye mgodi huu wa MAXCOAL. Ukienda hata kwenye maabara ya taifa Dodoma, kaulizie na Mchuchuma na Ketewaka, utakuta ndo the best coal ya mkaa ambao uko Tanzania, Ludewa.
Naye mkurugenzi wa kampuni hiyo Deogratias Charles alikuwa na haya ya kusema.
Naomba wananchi wa Ludewa, Luilo, Liugai wapokee mradi. Mradi ni mkubwa sana sana sana, yaani hapa ndo tunaanza, lakini tunategemea kwenye mradi huu tunategemea uwepo wa kuchimba hapa zaidi ya miaka 70 ambayo kwa sasa kwanza hata miezi mitatu bado. Changamoto tulionayo ndo kama hii, tunazungumzia barabara. Barabara kama huu mlima Kimelembe ambao kidogo una shida. Tunawaomba TANROADS watufikirie kwenye hili la barabara hii mlima Kimelembe, lakini sio nani sana, lakini tunaomba tu watujaribu kutuwekea vizuri, lakini bado gari zetu zinapita vizuri. Na daraja letu la Kitewaka, kwa sababu sasa hivi tayari tumeshaanza kurekebisha mlima nani daraja la Kitewaka.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.